Rais Dr. John Pombe Magufuli leo ameungana na Wakristo wa kanisa la Mtakatifu Petro lililopo Oystabay jijini Dar es Salaam kusali ibada ya Jumatano ya Majivu ambayo ni mwanzo wa kipindi cha Kwaresma. Viongozi wengine walioshiriki ibada hiyo ni pamoja na mke wa Rais Mama Janeti Magufuli, Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa na mke wa Waziri Mkuu Mama Mary Majaliwa. Ibada hiyo imeongozwa na paroko msaidizi Padre Assis Mendoza ambaye amewasisitiza waumini kufunga, kufanya toba na kusaidia wana wenye mahitaji.
Ambayo tumesikia katika Injili ya leo. Silaha ya kwanza ni sala. Sala. Ya pili kufunga. Ya tatu kutoa msaada kwa maskini. Kutoa maskini na kuchukua silaha hizi, ndugu zangu, kwa mnasema seriously, sio kama tu hivi hivi, seriously. Kusali zaidi, kufunga zaidi na kutoa msaada zaidi. Sio hizi noti za kijani kijani, nyekundu. Kuonyesha kwamba hii ni malipizi ya dhambi zangu. Kusali zaidi, kufunga zaidi. Kufunga kitu ambacho unapenda, damu, funga hiyo ndio mwaliko katika Kwaresma, ndugu zangu. Ikiwa tutafaulu ndugu zangu, kusali, kufunga na kutoa msaada, kweli tunaweza kuonja kupata mangamuzi ya ufufuko wa Yesu Kristo ambayo tunaelekea safari yetu. Kuanzia leo tunaelekea wapi? Kusherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na furaha yetu itakuwa kubwa kwa sababu tumeishi, kwa sababu furaha yetu ya Pasaka, ndugu zangu, inategemea hizi siku 40 namna gani unaishi.